Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Na mtunzi wa hii simulizi inayoitwa Nyayo za Maumivu, iliyotungwa na mwandishi Hassan M. Mrisho, anapatikana kwa nambari za 0623 54 56 50. Karibu. Karibu katika sehemu hii ya 19. Na kama utakumbuka vizuri, tulishia pale ambapo yule mzee alituletea ombi la kutuomba sisi tuende tukafanye kazi kwenye kampuni yake, hoteli yake. Lakini si mwisho wa siku tukajadiliana na tukamtuma Sara. Je, Sara alivyoenda huko alirudi na jibu gani? Basi karibu katika mwendelezo wa hii simulizi. Na hii ni sehemu ya 19. Kuondoka kwa Sara kulitupa hofu, kwani muda ulizidi kwenda pasina hatukurejea. Saa 5 ilibidi tupige simu. Sara alipokea, akadai ameshaongea na yule mzee, kwa yuko njiani anakuja. Ilitimia saa 8 mchana, Sara bado hajaonekana. Tulipiga simu, alipokea akasema yuko njiani anakuja. Lakini sauti yake ilikuwa imebeba wasiwasi sana. Sinta akauliza, Sara, kuna usalama kweli? Sara akasema usalama upo, nakuja. Sara alijibu. Sinta ndiye aliyekuwa akiongea naye. Alikata mawasiliano kisha akatutazama. Sinta akasema, mmesikia jamani, sauti ni kama mtu mwenye wasiwasi eti. Kweli tukaitikia. Tukaambia hata sisi pia tumeligundua hilo. Basi Jasmine akasema tangu saa 4 mpaka sasa bado tu anakuja anakuja jamani. Mimi nikamwambia, oh, tumefanya kosa kubwa sana. Wote wakageuza shingo zao kunitazama. Kosa? Kosa lipi? Nikamwambia tumefanya kosa. Tumemwacha ameenda peke yake. Afadhali wangeenda hata wawili. Sinta akaniambia, Sauda, hata hivyo unadhani tulijua ingetokea haya? Jasmine akadaki akasema, jamani, tusihukumu sana. Tuwe tuna subira, atakuja kama alivyosema. Jasmine alitamka kisha akaendelea na majukumu ya mgawani. Tulitazamana pale mimi na Sinta. Sinta akasema, ya, hata hivyo sawa. Sita alitamka, basi tukaendelea na majukumu. Saa 11 jioni Sara hakuwa amerejea. Ilibidi tukusanyike. Hofu ikawa imetushika. Hisia huenda Sara akakutwa na jambo baya zilianza kuenea kwenye vichwa vyetu. Sinta, mimi nikamwambia Sinta, hebu mpigie tena. Sinta alipiga simu ikapokelewa. Nikamwambia naomba niongee naye. Nilitamka hivyo, nikachukua ile simu. Nikamwambia Sara, uko wapi? Akasema, Sauda, kwa kweli ni mtihani huu. Alijibu hivyo. Alivyojibu hivyo, jibu lake liliambatana na rafudhi ya kilio. Nikamwambia nini kimetokea, upo wapi? Mbona bado upo yani kama au upo kwa huyo mzee? Akasema hapana, nimetoka tangu saa 5. Lakini ajabu mpaka sasa sifiki nyumbani. Ufike nyumbani? Nilimuuliza kwa mshangao sana. Sura yangu ilitandwa na mshangao. Akasema kwa kweli ninalokuambia ndio kweli, ndio uko hivyo. Nipo na dereva taxi. Tunakwenda tu hatufiki. Niliwatazama wenzangu baada ya kusikia jibu la Sara. Nikamwambia mnatokea kwa huyo mzee Ali kuja huku, si ndio? Akasema hujakosea. Nilipokuwa naongea naye nilitumia kauli sio njema kwa roho ya kinyongo. Akafikiana kwamba kila mmoja abaki na kazi yake. Nilipopanda kwenye taxi kurejea nyumbani ndio imetokea hivi. Nikamwambia Sara, huu ni mtihani. Tulibaki tumepigwa na butwaa tunatazamana. Lilikuwa ni jambo zito sana kwetu. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kutatua. Lakini si ndio wewe uliotupa onyo tusijichanganye. Mimi niliongea na ule mzee nikaona ananishawishi tu nikubali. Nikamwambia basi sawa. Kwa sababu imeshatokea. Mpo umbali gani kutoka kwa mzee Ali? Akasema gari inaendeshwa. Inaendeshwa, lakini tunakoenda tunajikuta tunarejea pale pale. Tupo kama mita 4 tu hivi kutoka kwa mzee Ali.
Nikamwambia Sara, nikwambie kitu ujaribu? Akasema niambie Sauda, nimechanganyikiwa. Kibaya zaidi tukisimamisha gari kutaka kushuka hatuoni mlango. Nikamwambia basi sawa, we tulia. Mimi niliwahi kusikia kwamba ikitokea maluelue inatakiwa kugeuza unachokifanya kiwe kinyume. Hebu jaribuni. Ikishindikana itabidi tumpigie simu kumwomba msamaha yule mzee. Nilitamka hivyo, wenzangu walinishangaa sana. Sara akauliza, Sauda, unamaanisha turudi kinyume nyume kwenye makazi ya mzee Ali? Nikamwambia badilisheni mashati yawe nje ndani ndani nje, na gari irudishwe kinyume nyume hatua kadhaa nyuma. Baada ya hapo mnaendelea kawaida. Irudishwe kinyume nyume, si ndio? Tunarejea kwa mzee Ali. Nikamwambia jaribuni jamani, hata mimi nabahatisha tu sifahamu. Nyinyi jaribuni tu. Nilitamka hivyo. Sara alikata simu. Tukabaki tunatazamana. Ilipita kama nusu saa, taxi ilifunga breki karibu na mgahawa wetu. Alitoka Sara, alikuwa kachoka mno. Tuliwahi alipo Sara. Sara akasema mlipeni dereva taxi pesa yake. Sara alitamka akawa anaongoza kuelekea mgawani. Yule dereva taxi akasema asanteni, sihitaji pesa yenu. Alitamka yule dereva taxi. Akawa alikuwa amechomoa shingo yake kwenye dirisha. Akasema nisikilizeni nyinyi mabinti kwa makini. Siku nyingine msijaribu kupanda kwenye hili gari. Wanga wakubwa nyie. Tazama tangu asubuhi na landa landa tu mjini. Wajinga nyie. Siku imeisha pasina hata kuingiza kipato. Alitamka hivyo yule dereva taxi. Akakaa vyema kwenye kiti, akawasha gari kisha akaondoka. Mimi na Jasmine tulibaki tu tumesimama kwa muda tukitathmini hali inayoanza kujitokeza. Hivi ni ushirikina bila shaka eh? Nikamwambia ni kitu kama hicho nahisi, lakini ni ajabu mpaka huku kukawa hivi. Nikasema hivyo huku nikiwa napiga hatua kuelekea ndani. Jasmine akaniambia, Sauda, ushakukutana na kitu kama hiki? Kwa lipi? Mpaka wisi ninastahili kukutana na hali kama hiyo. Jasmine akaniambia umenishangaza. Umenishangaza ujue. Bila wewe hawa wasingerudi. Nikamwambia lakini mimi nimebahatisha tu. Lakini tatizo ni nini? Nikamwambia Jasmine, sote tulikuwa mgawani. Sawa, eh? Unaonaje kupunguza maswali yako? Ama ukakaa tu kimya? Kama utakavyo Sauda. Nikamwambia vyema Jasmine. Basi tuliingia ndani. Nyumba ile tulikuwa tumeigawa upande mmoja wa biashara na upande mwingine ulikuwa ni sehemu ya kulala. Sara alikuwa kalala, haamini kama kafika. Nikamwambia pole sana. Akasema njoo Sauda, chutama karibu yangu zaidi. Alitamka hivyo, nikatii kauli yake. Alinyanyuka akanikumbatia, machozi yalimtiririka machoni mwake. Nikamwambia sio hivi. Kwa nini tena ulie? Sara, kwa nini ulie? Akasema asante sana rafiki yangu. Ningepotea jumla jumla, nisingeonana tena na nyie. Laiti usiku ungeingia nikiwa katika hali ile ile, unadhani ingekuwaje? Nikamwambia pole sana, pole sana rafiki yangu Sara. Umerejea sasa, haina haja ya kulia. Nilitamka hivyo. Sara akasema ni haki ya kumshukuru Mungu nimeungana na nyie tena. Nikamwambia ni vyema, ni vyema umeongea Sara, umeongea vizuri. Sinta aliingia ndani, alikuja na chakula kumpatia Sara. Basi tulimwacha Sara aweze kupata kile chakula. Sisi tukaelekea kwenye majukumu. Siku hiyo usiku yalitokea maajabu, msikilizaji. Misukosuko niliyokumbana nayo kwa mara ya kwanza, nikakumbana na mambo ya ulozi. Ilitimia saa 1 usiku. Sara bado alikuwa kalala. Tulikuwa watatu tu tunahudumia. Siku hiyo waliwasili wateja wengi mno, walikuja na magari kifahari. Walizunguka ule mgahawa wetu kulinia magari ya kila namna, magari mazuri ya ajabu mno. Ulimwengu na mengi. Ilikuwa kama sehemu yenye mkutano wa matajiri ama sehemu yenye harusi ya kitajiri. Sisi tulifurahi kupata wateja wengi, tulijituma zaidi kuweza kuhudumia. Waliagiza vyakula vya gharama, vinywaji vya gharama mno, kiasi kwamba tulijisifu kwamba mwendo wetu wa biashara hauna bahati mbaya. Mpaka inatimia majira ya saa 3 za usiku, mgao ulikuwa mweupe, yani vyakula vimeisha. Si vyakula tu, hata vyakula vya stop viliisha, vinywaji viliisha. Tulifunga mgahawa, furaha zikawa zimetawala.
Basi tuliketi chumbani wote wanne, tukawa tuna kazi ya kuhesabu pesa tulizozipata. Zilikuwa ni pesa nyingi sana. Zilikuwa ni pesa nyingi kupita siku zote za biashara ya mgahawa. Tulilala unono mno. Usiku mzito nilishtuka kutoka usingizini baada ya kusikia mchakato eneo la mgawani. Niliwatazama wenzangu walikuwa wamelala. Nilifungua mlango nikatoka. Kitendo cha kutoka nilimuona Sara, Sinta pamoja na Jasmine, yani marafiki zangu wote walikuwa wameshika sahani zenye vyakula wanapeleka nje. Mlango wa kutoka ndani ya mgahawa ulikuwa uko wazi. Sikuafikiana na kile nilichokiona. Ikabidi nirejee chumbani. Nikatazama tulipolala, bado nilimuona Sara, nikamwona Sinta, nikamwona pamoja na Jasmine wamelala. Hii ilibidi nigune, macho yamenitoka. Nilitoka tena chumbani nikasimama mgawani. Mgahawa ulikuwa ndani na pia nje tulikuwa tumeunda sehemu nzuri sana ya wateja kufurahia chakula kizuri. Nikiwa nimesimama nilimuona Sara chap chap. Nilimuona Sara chap chap anakimbia kuelekea jikoni. Haikuchukua muda alitoka akiwa ameshika sahani yake ya chakula. Mungu wangu. Nikasema huu mfumo gani wameanza kuutumia? Nikaa najiuliza. Aliwasili Sinta. Alipita akaelekea jikoni. Nilikuwa nimejificha sehemu nyeti sana. Kuniona mtu ni mpaka naye, yaani mtu anayeingia ageuke upande wa kulia wa mgahawa ndo ataweza kuniona. Ilikuwa ni vigumu sana mimi kuonekana. Kulikuwa kuna mlango uliokuwa umekingwa na pazia zito sana. Sinta nikamwona anatoka na chakula. Mimi nikajiuliza nipo wapi? Nilijiuliza hivyo, nikatembea haraka haraka kuelekea dirishani, kuchungulia nje. Lo, kulikuwa kuna gari zimejazana, wateja wamefurika, wanakula na kucheka kwa furaha na amani. Nikakaa chini, nikaegemea ukuta. Natetemeka ajabu. Macho yalitua kwenye saa ya ukutani. Ilikuwa ni majira ya saa 9 za usiku. Nikasema saa 9 usiku? Nilijiuliza na kustaajabia ya mauzauza. Haukuwa muda wa kazi, haukuwa muda wa kuhudumia wateja. Kwa nini wenzangu wanaonekana sehemu mbili tofauti? Yaani ndani wamelala, huku nje nikitoka naona wanahudumia wateja. Nilisimama haraka nikaingia chumbani. Nilifungua drawer tunayohifadhia pesa tunapolala. Hapakuwa na vyakula wala vinywaji mgawani. Lakini muda huo wateja walikuwa wanahudumiwa vyakula vingi mno na vinywaji pia. Kwenye drawer pesa zote zilikuwepo. Nilifunga drawer, nikakaa nikaanza kuwatazama wenzangu waliolala. Niliwaza jambo kisha nikatoka chumbani nikakutana na Sara anaelekea jikoni. Sara! Niliita hivyo. Alikuwa anatembea, ghafla alihisi kama anaitwa, alipunguza mwendo. Sara! Niliita tena. Sara akasimama. Sara! Niliita tena, Sara akageuka. Tulipokutanisha macho yetu alishtuka akatoweka. Nikaduaa mithili ya taira. Nikawa nimeduaa. Mama! Nilisikia sauti kutoka chumbani kwetu ya mama. Huo huo muda kila kilichokuwa kinaendelea kikatoweka. Magari yaliyokuwa nje yakatoweka. Wateja waliokuwa wanakula vinywaji wakatoweka. Mungu wangu. Hiyo ya Mungu wangu ilikuwa ni sauti nyingine ilisikika kutokea chumbani kwetu. Nikarejea haraka sana chumbani nikamkuta Sara kaamka, Sinta naye pia Sinta naye alikuwa kaamka. Jasmine bado alikuwa kalala. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa Jasmine. Nikafungua dirisha la chumbani, nilitazama nje, sehemu yenye vibanda vidogo vidogo vya kupatia chakula wateja. Nilimwona Jasmine kasimama peke yake ameshika sahani. Ameganda kana kwamba ni mtu asiyeelewa lipi atende. Nirejesha sura yangu kwa wenzangu. Jamani, njooni muone. Nilitamka hivyo. Sara akauliza kuna nini? Sara aliuliza. Niliwapa ishara kwamba wasipige kelele, wasogee tu dirishani. Nikawaonesha nje. Jasmine bado alikuwa kasimama anatazama huku na kule. Sara akarejesha macho yake alipo Sara yule wa ndani sasa aliyelala. Alipohakikisha Jasmine kalala, akasema Mungu wangu. Alitaharuki mno Sara kuona watu wawili tofauti, yani nje anamuona Jasmine, ndani anamuona Jasmine. Kapoteza fahamu. Kauli aliyoitoa ilimfikia Jasmine kule nje. Jasmine wa nje akatoweka. Jasmine aliye chumbani akapiga chafya mara tatu mfululizo, akaamka. Alipoamka alianza kupayuka. Nisaidieni, nisaidieni. Niliwahi nikamshika nikamwambia Jasmine, Jasmine. Nipo wapi? Nipo wapi? Ama nilikuwa naota? Aliuliza kwa hofu ya juu juu sana Jasmine. Nikamwambia Jasmine, taratibu, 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 upo na mimi. Pia tupo wote humu ndani. Usijali. Nilitamka hivyo. Jasmine akanitazama. Jasmine akaita Sara. Aliita, bado alikuwa na wenge. Wenge lilikuwa limemshika vilivyo. Nikamjibu, ya, ni mimi. Ni mimi, ni mimi Sara. Nilijibu ili kuendana na kauli yake. Sara alikuwa kazimia pia.
Nimeota ndoto au? Lakini nimeona kabisa anahudumia watu wengi, chakula cha ajabu. Yaani wameanza kupotea potea kimaajabu ajabu, nikabaki peke yangu. Nikasikia oh Mungu wangu kwa sauti kali. Nilikuwa nje, nimezinduka humu ndani, nimefikaje fikaje humu chumbani? Kauli ya Jasmine iliniacha hoi. Maana hilo tukio lililotendeka kweli na sio ndoto wala sio mauzauza. Ingekuwa mauzauza Jasmine asingesema alisikia sauti ya Mungu wangu. Sara ndiye aliyetoa hiyo kauli na akazimia pale pale. Nikajisemea bila shaka kuna jambo kubwa linaendelea hapa. Nilijisemea moyoni. Jasmine akanitazama kwa makini. Akasema, oh, Sauda. Nikamwambia Jasmine, hiyo ni ndoto tu. Sawa. Tazama wote tupo chumbani. Hukuwa unahudumia popote. Sauda, sio ndoto, kweli kabisa nilikuwa nahudumia watu, walikuwa wengi. Nikamwambia masuala ya njozi yaache. Ulipo ndipo upo. Sawa? Na ndio umeamka sasa hivi na sisi tuko hapa marafiki zako. Nilitamka hivyo. Sinta alikuwa na Sara. Baada ya dakika Sara alizinduka. Alipomwona Jasmine alishangaa mno. Wewe mbona mlikuwa wawili? Sara alilopoka hivyo akimkodolea macho Jasmine. Mimi nikamwambia nyie wote humu mlikuwa mpo wawili wawili, hebu kumbukeni vizuri. Niliwapa wasaa wakawa wanakumbuka walioyaota. Sara akasema nilikuwa nahudumia watu wamevaa nguo nyeupe. Mimi nilishia kuguna hapo kusema kweli. Sara akasema, oh mpendwa Mungu, nakumbuka nilikuona wewe Sauda ndio nikazinduka. Nikamwambia uliniona wapi? Ulikuwa mgawani. Nikamwambia angalau umeamini sasa na wewe mlikuwa wawili wawili. Mmoja mimi nilimwacha kalala humu na mwingine nilikutana naye mgawani anahudumia wateja. Kwa sasa mnaweza kupata uhalisia wa hili tukio, si ndio? Sara akasema uhalisia wa tukio ni nguvu za ulozi. Na hili ni kosa langu mimi. Nilimtukana mzee Ali wangu. Nikamwambia Sara, ulitumia kauli sio njema ama ulimtukana kabisa? Akasema ya nilimtukana. Nikasema Mungu wangu, mwendo wetu unahesabika sasa. Sinta akasema mimi pia nilikuwa nahudumia wateja. Nikauliza kipi kilitokea mpaka ukazinduka chumbani? Sinta akasema nilikuwa nimetoka kumpa chakula mwanaume mwenye nywele nyeupe kama mvi. Nikaona wanakurupuka kila mmoja akawa anakimbia. Ndipo niliposhtuka nikajikuta niko chumbani juu ya godoro. Nikaambia unganisheni matukio yenu ya kuweza kuamka na mwisho wa njozi zenu mtaelewa wote mlikuwa sehemu moja. Sara akasema kwa nini inakuwa hivi? Nikamwambia Sara, unauliza ili hali wewe ndio unayejilaumu kutokana. Unamtukana mtu mzee kama yule. Bila shaka ndo huyo huyo uliyemtukana. Sara akasema oh kabisa, huenda kawa ndiye. Nikamwambia ndio. Kama ndo hivyo ndo huyo huyo mzee anatufanyia mauzauza. Simulizi zenu nyewe zinaonyesha mlikuwa mpo sehemu moja, mlikuwa mnahudumia watu. Nikamwambia huu mchezo ni mchezo sio na heri. Nikawa na tafakari. Jasmine akasema sasa kwa nini kwako haijakutokea, imetutokea sisi tu? Nikamwambia unataka kujua ilikuwaje kwangu? Nilimuuliza Jasmine, wote wakanitazama. Kabla ya kuamka kuna njozi ilinijia. Niliota chumbani kwetu ameingia mzee mwenye nywele nyingi sana zina mvi mweupe. Alikuwa kashika fimbo fupi. Alituamsha wote. Tulipoamka alitueleza tukafanye kazi ya kulisha rafiki zake. Ndipo nyie mlipoondoka haraka sana. Mimi nikasema naumwa, sijisikii vyema. Yule mzee alinitazama kwa uchunguzi akatabasamu. Akasema sio mbaya kwa leo. Kesho tutaonana. Ndio itakuwa kazi yenu ya maisha yenu yote hapa Saudi. Mtakuwa mnalisha marafiki zangu usiku. Mmenivunjia heshima ambayo sikuwahi kuvunjiwa na kiumbe chochote kile duniani. Hata mama alinizaa hajawahi kunivunjia heshima hivyo. Basi yule mzee alipotamka hivyo aliniacha. Niliporejea kulala sifahamu ulipita muda gani, lakini nilikuja kushtuka sababu ya michakacho iliyokuwa ikiendelea mgawani. Najua niliachwa kwa kuwa nilitoa udhuru na umwa. Bila hivyo wote tungekuwa tunahudumia wateja kufikirika. Nilitamka hivyo baada ya kuweza kumaliza kuwasimulia. Jasmine akasema kwa kweli inahitaji ujasiri. Kama inakuwa hivi, tutaishi vipi sasa? Jasmine aliuliza hivyo, wote tukiwa tumetoa macho. Sara akasema usilie Jasmine, siku zote kilio kwenye vita ni ishara ya kushindwa. Mimi nikauliza tunafanya lipi? Sinta na Sara walinitazama muda huo. Sara akasema sasa ni saa 9:55. Tulaleni jamani.
Sara alitamka hivyo alipokuwa anajisogeza kwenye godoro kulala. Ah, Mungu wangu, nanukia chakula. Chakula gani kwa Sara? Nanukia chakula kabisa. Mbona leo sijahudumia wateja? Nguo zote zinanukia chakula. Jasmine, hebu jinuseni. Ajabu jamani, na mimi pia nanukia chakula, alitamka Jasmine huku akiwa anamtazama Sinta. Sinta naye, hata mimi sio siri. Hizi harufu hata mimi pia nanukia chakula. Sara akasema jamani, tulaleni kwa leo. Huenda ikawa ni bahati mbaya, tuwe na subira. Sara alitamka hivyo. Basi asubuhi majukumu yaliendelea. Wateja walikuwa wanapata vyakula vizuri tu. Saa 3 asubuhi aliwasili mzee Ali. Wote tulisimama tunatazamana kwa hofu sana na mshangao. Alikuja mzee Ali mwenye tabasamu mwanana sana, aliketi kwenye kiti akatoa ishara anahitaji kupewa huduma. Sara akasema nani anaenda kumhudumia yule mzee? Sara aliuliza. Wote tulitazamana, kila mmoja alikuwa kimya. Sara alimfuata mzee Ali. Akarejea, akachukua kahawa na maandazi, alimpatia mzee Ali. Kisha akarejea kwetu. Akasema jamani, huyu mzee huyu sio mtu mzuri kabisa. Sara alijisemea hivyo. Mzee Ali alimaliza kula. Nilifuata vyombo. Sauda, aliniita yule mzee. Nilimtazama pasipo kumwitikia. Akasema mmefanya jambo zuri sana kukaa na ofa yangu. Na pia wema wangu wote nilioonyesha kwenu. Mkajadili, mkamtuma mwenzenu kuja kunitukana. Hongereni sana. Alitamka yule mzee akawa anaweka pesa juu ya meza kwa hasira mno. Aliinuka, mimi sikuongea neno zaidi tu ya kutazama. Alipoondoka nikatazama zile pesa iliyokuwa pale mezani. Nilitaka kuchukua ile pesa, lakini Sara akaniambia subiri. Sara alitamka hivyo. Alikuwa akashika kibiriti. Aliitia ile njiti moto, akaiwasha ile pesa. Ile pesa ikaungua. Ilivyokuwa inaungua ilikuwa inabadilika taratibu na kuwa kama kinyesi cha ngamia. Mpaka inaungua yote, mezani kilionekana kipande cha kinyesi cha ngamia. Sara akasema mmeona sasa? Mmeona? Jasmine akasema yote haya yanafanyika kwa sababu ipi jamani? Hakuna tuliyemwibia, hakuna tuliyemtapeli, hakuna tuliyemtendea ubaya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sisi? Jasmine alitamka hivyo. Tulipoa mno, tulipoa tukakata tamaa kabisa. Sinta akasema, Sara, kamwombe msamaha huyu mzee. Hashindwi kutudhuru huyu, anatufanyia hivi kuwasilisha hasira zake. Na imani bado anapenda tuwe naye. Anataka kuomba msamaha na sio kingine. Sara akasema, he, namuogopa, siwezi hata kumsogelea muombe msamaha, liwalo na liwe. Mimi nikawa najiuliza, kama hali hii inakuwa hivi, kuna kufaulu kweli hapa? Sara akasema kufaulu kupo, ila siku zote akili inabidi itumike. Nilitazama kile kinyesi kilichokuwa juu ya meza, iliniuma mno. Sisi tunafanya kazi tunapata pesa, mwingine anakuja kutuletea kinyesi cha ngamia kweli?